Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل حمده من أول آيات في كتابه، وقال تعالى: الحمد لله رب العالمين. وجعل حمده من آخر دعاء أهل جنته، وقال تعالى: دعواهم فيها سبحانك اللهم وبحمدك وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwanza kabisa, ndugu mudir wa madrasatu Nurul Hidayat Islamiyya, ndugu wazazi wa wanafunzi, ndugu walimu wa madrasa, washiriki wa hafla yetu ya siku ya leo, pamoja na wageni sote tulioalikwa katika hadhara hii tukufu, ningependa kukukaribisheni katika shughuli yetu hii ya leo, moja katika shughuli adhim ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaziridhia. Baada ya hapo, ningependa kuwakaribisha majaji ambao watatusimamia shughuli yetu hii ya leo ya musabaka wa hifdhi al-Qur'ani al-Karim. Ndugu majaji, falyatafaddal mashkuran. Ningependa kutoa tambihi kabla ya kuanza kwa hafla yetu hii kwamba tunawajibika sote kukaa kimya kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuagiza kwamba itakaposomwa Qur'ani basi nyamazeni na muisikilize ili mpate kurehemewa. Kinyume na hivyo, rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zitakuwa ziko mbali na sisi, kinyume na matarajio yetu ambayo yametukusanya katika hadhara hii ya leo. Pia vile vile ningependa kutoa tanbihi kwa vijana wetu kutulizana pasi na kufanya kelele wala fujo, ili kuweza kuendelea vizuri kuanzia mwanzo hadi mwisho wa hafla yetu hii adhim. Ndugu majaji, falyatafaddal mashkuran. Ama kitendo kinachofuatia baada ya majaji wetu kuchukua nafasi zao ni dua ya ufunguzi, dua ambayo itasomwa na Maalim Umar Hussein Isa. Falyatafaddal.
Lillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin, ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Sahil lana ma nurid wa najina mimma nakhaf fadlika ya latif innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma allimna ma 'allamtana wa 'allimna ma fahimna innaka ala kulli shay'in qadir. Atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa salli wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ni wakati sasa wa jaji kiongozi Maalim Nasr Muhammad Salim kuchukua nafasi yake hii ili aweze kutusomea utaratibu wa mashindano yetu haya ya siku ya leo. Jaji.
Ndugu mwalimu mkuu wa madrasa ambazo zinashiriki katika hafla yetu ya leo, viongozi wa dini mbalimbali, walimu, wazee wa wanafunzi, wanafunzi washiriki na wale ambao hawashiriki, majaji walio mbele yenu watawahukumu wanafunzi washiriki kwa kutumia vipengele vikubwa vitatu. Kwanza kutakuwa na kipengele cha kuhifadhi ambacho mwanafunzi katika kipengele hichi atakuwa na jumla ya 50%. Kipengele cha pili ni kipengele cha tajwid ambacho kina jumla ya 30%, na kipengele cha tatu ni cha makharijul huruf ambacho kina jumla ya 20%. Hivyo alama zote zitakuwa ni 100. Mwanafunzi atakapokuwa amekaa juu ya kiti, makosa atakayotokea ambayo atagongewa yatahusisha na kipengele cha kuhifadhi peke yake. Makosa makubwa atakatwa alama 4, makosa ya kati na kati atakatwa alama 3 au alama 2, na makosa madogo atakatwa alama 1. Makosa katika kipengele cha tajwidi yatakapotokea, kila kosa atakatwa alama 2, na katika makharijul huruf makosa yakitokea, kila kosa atakatwa alama 1. Vipengele hivi viwili, yaani tajwid pamoja na makharijul hurufi wa sifat, vipengele hivi hawatogongewa washiriki. Ndugu mwalimu mkuu pamoja na sote tuliohudhuria, katika kipengele cha tashjii wa tahqiqi, majaji watauliza masala kwa njia mbili. Kwanza, jaji atamtaka mwanafunzi anayeshiriki aisome aya kwa kutumia hukumu zake zote pale atakapoulizwa. Mathalan, tusomee aya ya kwanza ya Suratul Ikhlas, na mwanafunzi akiisoma sawasawa, jaji atamwambia ameipata. Akikosea, jaji atamwambia amekosa. Aina ya pili ya masala, jaji ataisoma aya katika kitabu cha Qur'ani tukufu, kisha atamuuliza mshiriki ni aya ya ngapi na ya sura gani. Akijibu sawasawa masala haya ataambiwa amepata, na akikosea ataambiwa amekosa. Akipata nambari ya aya lakini akakosa jina la sura au kinyume chake, jaji atamwambia ameikosa. Lakini mwanafunzi akitolewa sala akionekana kwamba anajibu kwa kudodosa dodosa au akaisoma aya lakini akaacha au akarusha maneno zaidi ya matatu, basi jaji atamwambia hasbuk, maana yake aya hiyo atakuwa ameikosa. Ndugu wa mwalimu mkuu pamoja na sote tuliohudhuria, majaji ambao wataiendesha na kuisimamia shughuli yetu ya leo ni hawa wafuatao. Nikianzia na upande wangu wa kushoto, wapo watoaji wa aya. Tunaye Ustadh Ali Khamis Muhammad akishirikiana na Ustadh Ibrahim Khamis Ibrahim. Kipengele cha kuhifadhi kwa siku ya leo atakuwepo Maalim Hafidh Alawi Abbas akishirikiana na Maalim Juma Suleiman Juma. Kipengele cha tajwid yupo Ustadh Rashid Hamad Ali akishirikiana na Ustadh Muhammad Isa Jumbe. Kipengele cha makharijul huruf yupo Ustadh Musa Khamis Ali, lakini pia kuna jaji ambaye wakati wote atafika atakuja kushirikiana na Mwalimu Musa katika kipengele hichi. Mimi ninazungumza jaji kiongozi na mweka mahesabu, jina langu ni Maalim Nasor Muhammad Salum. Tunakutakieni usikilizaji mwema ili tupate kurehemewa. Lakini kabla ya hapo nitoe tambihi tu kwa washiriki wa mashindano haya kwamba masala yote yatakayoulizwa na majaji wetu yakiwa ni hifadhi ya kawaida au tashjii, masala hayo yataulizwa mara moja pekee na hayatorejewa. Kwa hiyo wanatakiwa wawe wasikilizaji ili waweze kulifahamu vizuri sala. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kupata maelezo hayo kutoka kwa jaji kiongozi yenye mnasaba na musabaka wetu huu, ni Kauthar Rajab Makame mwenye umri wa miaka 9 kutoka darasa la Ustaz Shamis. Washiriki wa juzu 3 hifdhi ni Kauthar Rajab Makame mwenye umri wa miaka 9 kutoka darasa la Ustaz Shamis. Sambamba na hilo, kwa wale ambao hawajapata fursa vile vile ya kuhudhuria katika shughuli yetu hii ya leo, tunawatangazia kwamba shughuli yetu hii ni yenye kurushwa mubashara, yani live, moja kwa moja kupitia televisheni za kimtandao yenye kujulikana kwa jina la JTV ZNZ Online TV. JTV ZNZ Online TV, unaweza kuyafuatilia mashindano haya na kuyapata moja kwa moja.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Anza mwanzo wa Suratul Mujadila.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور.
Hasbuk. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara.
وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
Hasbuk. Wama adraka ma illiyun.
كتاب مرقوم يشهده المقربون. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون. تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Hasbuk. Sadaqallahu alazim.
صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Mwanafunzi aliyemaliza ni Kauthar Rajab Makame mwenye umri wa miaka 9 Kutoka darasa la Ustaz Shamis. Na mwanafunzi anayefuatia ni Fatima Muhammad Khamis mwenye umri wa miaka 10 kutoka darasa la Ukhti Rihla. Mwanafunzi anayefuatia ni Fatima Muhammad Khamis mwenye umri wa miaka 10 kutoka darasa la Ukhti Rihla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون.
لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون. لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم.
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
وما يغني عنه ماله إذا تردى.
وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى.
حسبك. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
Huyo alikuwa ni mwanafunzi Fatima Muhammad Khamis mwenye umri wa miaka 10 kutoka darasa la Ukhti Rihla. Na mwanafunzi anayefuatia sasa ni Ashfaina Bakar Musa mwenye umri wa miaka 8 kutoka darasa la Ukhti Mwajuma. Mwanafunzi anayefuatia sasa ni Ashfaina Bakari Musa mwenye umri wa miaka 8 kutoka darasa la Ukhti Mwajuma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة
تنجيكم من عذاب أليم.
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز الكبير. وأخرى تحب
ذلك الفوز العظيم.
ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين.
حسبك. أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
ما لكم كيف تحكمون؟ أم لكم كتاب فيه تدرسون؟ إن لكم فيه لما تخيرون. أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون. سلهم أيهم بذلك زعيم. أم لهم أيمان علينا
أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم.
أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين.
ألم يجدك يتيما فآوى.
ووجدك ضائلا فأغنى. ووجدك ضائلا فآوى.
ووجدك ضالا فهدى.
ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
حسبك. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
صدق الله la mwenye umri wa miaka 8 kutoka darasa la Ukhti Mwajuma, na mwanafunzi anayefuatia sasa ni Arafa Idrisa Salum mwenye umri wa miaka 8 kutoka darasa la Ukhti Kati. Mwanafunzi anayefuatia sasa ni Arafa Idrisa Salum mwenye umri wa miaka 8 kutoka darasa la Ukhti Kati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم.
حسبك. فلا صدق ولا صلى.
ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى؟
حسبك. وإن عليكم لحافظين.
كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين.
حسبك. صدق الله العظيم.